Tayari mgeni ameingia studioni, anajulikana kama George Murage ambaye ni Chief Technology Officer pale IPSL. Karibu sana ndani ya Radio Maisha.
Asante sana. Asante sana.
Uko salama?
Salama kabisa.
Asante sana kwa kutenga muda na kuja ndani ya Radio Maisha ili tuweze kuzungumzia swala nzima la innovation. I know 2 weeks ago hapa nchini Kenya, specifically Nairobi, kulikuwa na the Innovation Week na kwa Kiswahili tunasema uvumbuzi, na tungependa kuelewa tu kama Wakenya tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na innovation ama uvumbuzi. Unajua sometimes mtu anaweza akasema innovation lakini hatuelewi kabisa. When you talk about innovation, unapozungumzia uvumbuzi tunamaanisha nini? Ina manufaa gani kwetu kama Wakenya? Kwa hivyo ndio maana tumekutafuta uweze kuja ndani ya Staarabika leo hii. Kuna wengi wafanyabiashara ambao wanasikiliza. Je, innovation ina manufaa kwa wafanyabiashara kwenye biashara zao? How can they apply na waweze kusaidika pale? Karibu.
Asante sana.
Mm-hmm.
So ya kwanza ningetaka kusema ya kwamba uvumbuzi ni kitu muhimu sana kwa kila mtu, wafanyabiashara na wananchi kwa jumla. Kama tunaweza angalia historia, tunaweza ona kwa kwamba zamani za kale watu walikuwa wakitumia farasi kama jinsi ya kusafirisha watu ama mizigo.
Mm-hmm. Naam.
Lakini kukakuwa na yule mvumbuzi anaitwa Henry Ford, ndio alianzisha zama za gari, kutengeneza gari.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kusema ukweli, Henry Ford hakuwa na farasi yoyote.
Mm.
Alianza tu kufikiria kimawazo kwamba hii shida ya kupeleka watu ama mizigo inahitaji kitu tofauti, si farasi.
Yes, si farasi.
So akaunda lile gari.
Mm-hmm.
Na uvumbuzi hiyo husuluhisha shida ambazo ziko katika sekta mbalimbali.
Mm.
Nafikiri mfano mwingine ningeweza kupatiana ni ile ya vile Waamerika na Warusi walikuwa wakishindana kwenda safari ya kwanza kwenda mwezi.
Mm.
Na Waamerika walikuwa na hii shida ya kalamu ya wino kwa sababu pale kwa mwezi hakuna yule mvuto.
Mm-hmm. Mm.
So walikuwa wakishindwa ni kalamu gani tutatumia kuandika tukifika kwa mwezi.
Mm. Kwa mwezi, naam.
Lakini Warusi hawakufikiria sana, wakatumia tu kalamu ya mate, kwa sababu kalamu ya mate itafanya kazi kama kuna mvuto ama hakuna.
Mm. Naam.
So uvumbuzi ni kufikiria tofauti juu ya tatizo, na wale watu ambao wanafikiria na kutupatia suluhisho katika matatizo ambazo zinakumbutana na watu na biashara kutoka sekta mbalimbali.
Mm-hmm. Naam.
So inabidi ya kwamba kampuni ziwe na ushirikiano na hawa wavumbuzi.
Mm-hmm. Wavumbuzi, naam. Mm-hmm. Imenikumbusha kuna wakati ambapo hakukuwepo na simu. Kwa hivyo mawasiliano ilikuwa ni lazima uandike barua, uende pale kwa posta.
Yes. Ndio. Ndio.
Uweke barua pale kitambo ifike Nairobi siku ngapi jameni? Ama ndio itoke Nairobi.
Kabisa.
Ilikuwa hata kutuma hela.
Ilikuwa shida sana.
Lazima mtu angeweka hela kwa bahasha, eh?
Bahasha, uende kwa kituo cha basi, utafute yule dereva unamjua, umwambie peleka hii hela kwa mama ama kwa baba mashambani.
Mhm. Mhm. Mm. Lazima watu walikuwa wanaaminiana sana.
Lakini sasa
Kama mtu angeweka hela kwa bahasha apee dereva. Aweke hela kwa bahasha.
yeah, ndio.
Apee dereva, pelekea mama mahali fulani na zinafika.
Ndio.
Watu walikuwa waaminifu.
Yes, walikuwa waaminifu. Lakini sasa tuseme tu dunia imeendelea sana, watu wametatua shida nyingi kama hizo katika sekta ya malipo, katika sekta ya fedha na sekta mbalimbali.
Naam. Mm-hmm. Mm. Mm. Naam.
Naam.
Tukizungumzia umuhimu wa uvumbuzi, utataja vipi? Maana umesema sekta mbalimbali, kuna mawasiliano, kuna usafiri, kuna of course biashara, makampuni mbalimbali. Tukizungumzia sasa umuhimu wake, imeleta manufaa gani kwa pengine niseme kwa Mkenya ama mtu wa kawaida?
So nikiangalia sekta ya fedha na malipo ambao na hudumia katika hii huduma ya PesaLink.
Naam. Mhm.
Ningetaka kusema kwamba mtandao wetu ambao huunganisha benki, taasisi zisizo benki kama vile SACCO na zile benki ndogo, kwa kimombo tunaziita microfinance bank, Na pia pochi za rununu zimewezesha watu kuweza kutuma pesa kutoka akaunti moja hadi akaunti ingine kila mara. Si lazima mtu awe katika ukumba wa benki tuseme kabla ya saa 9 ama saa 8. Unaweza enda tu kwa simu yako utume pesa kila wakati, Jumapili hadi Jumapili kwa kiti chako.
Naam.
So hiyo ni uvumbuzi ambao tunaendeleza katika Kenya, kuunganisha hizi kampuni zote ili kurahisisha vile watu wanaweza lipa na kuifanya kuwa mtandao ambao unaweza aminika kwamba kama unataka kutuma pesa unatuma na zinafika mara moja.
Naam. Naam.
Na pia kuangalia gharama ya vile gharama ya kutuma hizo pesa, kwamba tunajaribu sana vile inawezekana kwamba gharama ya kutuma pesa iendelee kwenda chini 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 ili watu waendelee kuitumia katika maisha yao na kwa urahisi.
Na tukikuja kwa mfanyabiashara wa kawaida, maana najua kuna wengi ambao wanasikiliza na ni wafanyabiashara ama tuseme biashara ndogo ndogo.
Yes.
Unapata kuna mama mboga pale, kuna huyu ana saluni yake, kuna yule ana kinyozi chake, kuna mwingine pale Mudhuru anauza matunda, mwingine ako pale anauza mtumba wake na mambo kama yale. Kwa mfanyabiashara mdogo ambaye ana biashara yake pengine kule mashinani kabisa, uvumbuzi utakuwa wa manufaa vipi kwa huyu mfanyabiashara mdogo?
Yeah, kuna mifano kadhaa zinaweza kuangaliwa kwa mfanyikazi yule ako mashinani ama mfanyi biashara. Nafikiri ile ya kwanza ni ya kwamba kuna hizi huduma sasa za malipo ambazo zinakuwezesha kutuma pesa, kama ni kutuma kutoka pochi la rununu, kwa kimombo vile tunasema mobile money, ama kutuma kwa simu, ama kutuma kwa benki.
Yes.
Nafikiri shida iliyokuwa hapo awali ya kwamba kama uko mfanyibiashara na masaa ya benki yamewadia, wamefunga, walikuwa wakipata shida sana. Kwa mfano wanataka kulipia zile huduma wanapata ama zile bidhaa wanauza, lakini wanapata kwamba benki imefungwa na zile pesa wanataka kutuma ni zaidi ya ile wanaweza tuma kwa simu ama kwa pochi la rununu. Lakini kwa sasa nafikiri wako na chaguo wa kutumia kama huduma yetu ya PesaLink ili waweze kurahisisha maisha yao, kumaanisha kwamba wanaweza tuma pesa kwa wakati wowote na pia kwa gharama rahisi, ili wasione kwamba kuna hii mtandao lakini bei yake ni ya juu. Vile nilikuwa nimesha sema hapo awali ni kwamba tunaangazia vile hii bei inaweza enda kushuka, ila kila mtu aweze kutumia huduma hii ya PesaLink.
Naam. Na tukizungumzia swala nzima hili la uvumbuzi, maana tumezungumzia manufaa yake kwa sekta mbalimbali tu. Sasa tuzungumzie pengine, unajua haya ni mabadiliko ambayo yamekuja.
Yes.
When we talk about innovation, imekuja na mabadiliko mengi tu.
Hasa.
Imekuja na disadvantages fulani.
Ningesema ndio. Nafikiri unajua kitu kama kitu kikianza na ni kitu kipya, hakikosi tuseme changamoto hapa na pale. So inabidi kama kitu kiko kipya lazima watu waangalie, okay, kuna hii manufaa lakini tunaona bado kuna hii changamoto. Na inabidi sasa wale wavumbuzi waangalie sasa tunaweza imarisha uvumbuzi wetu aje ili tujaliana ile changamoto ambayo imetokea juu ya haya mabadiliko tunaleta. Kwa mfano moja ambayo inakumbatia malipo sana na sekta za fedha ni ulaghai ama vile tunasema kwa kimombo fraud. Kwa mfano mtu anachukua bidhaa ama anapata huduma alafu anatuma ujumbe kwamba ameshalipia, lakini ukiangalia ujumbe si ujumbe wa halali. Sasa unapata kwamba wafanyibiashara wengi hawaamini ujumbe wanaopata kwa simu, wanataka kuangalia kwamba wanapata ujumbe kwa benki zao Ili wajue kwamba wameshapata pesa aidha kwa simu ama kwa benki.
Naam.
So hiyo ni mfano moja kwamba kuna watu ambao wana udanganyifu, wanajaribu kuleta ulaghai kwa malipo ili wahadaa wale watu ambao wanauza bidhaa ama kupatiana huduma. Lakini hiyo ni mfano moja. Lakini vile ningesema ni kwamba katika zile sekta ama wale ambao wanahusika katika uvumbi wa fedha ya malipo wameweka mikakati ili kuhakikisha ya kwamba wananchi na wanabiashara wanapata pesa zao na kwamba wanapata ile imani kwamba hizi mitandao inaweza kuaminika kupata pesa na kutuma pesa.
Alright. Dakika zimekatika 34 baada ya saa 5. Unaendelea kusikiliza Radio Maisha, kipindi Staarabika. Msikilizaji, ikiwa ni awamu yetu ya pili, tunazungumzia swala nzima la innovation, ukipenda uvumbuzi kwa lugha ya Kiswahili, na jinsi ambavyo imeleta manufaa kwetu sisi kama Wakenya kwenye sekta mbalimbali, ikiwemo biashara, ikiwemo usafiri, ikiwemo swala nzima la ukulima. Yaani sasa hivi tukizungumzia innovation imeguza almost every aspect of our lives. Na nakumbuka wakati ule wa COVID-19 ilibidi watu wakuje na uvumbuzi mwingi sana.
Ndio.
Vitu vingi sana. Yani COVID-19 ni kama ilifungua watu macho kwa njia nyingi sana. Do you think, as much as COVID-19 was not a good season, but do you think when we are talking about innovation ama uvumbuzi, unadhani kwamba ni msimu ambao ulitufanya tukafikiria sana outside the box?
Ndio. Na nafikiri msimu wa COVID-19 kile jambo ambalo kilifanya ni watu walianza kufikiria mbinu za kidijitali kuendesha mbinu za kidijitali za kupata pesa, kupata malipo ama hata kuendesha biashara zao, kwa sababu kwa sasa duka zilikuwa zimefungwa, kanisa zilikuwa zimefungwa. Sasa ilibidi sasa watu wakae chini waanze kufikiria kama bado nahitaji wateja, nina bidhaa ama nina huduma ninapatiana. Na biashara nyingi zikaanza kuangalia kwa mtandao fulani, kwa mfano vile Instagram ama Facebook, vile wanaanza kuanza kutengeneza mitangazo huko kwamba wako na hii bidhaa ama wako na hii huduma, na pia kufikiria kuna mbinu gani ya kidijitali wanaweza kama biashara kupata malipo ama hata kulipa wale watu ambao huwapatia huduma ama kuwaletea bidhaa tofauti. So nasema kwamba mvumo wa COVID-19 ilipanua uvumbuzi kwa kila sekta, hata hapa nchini.
Naam.
Tuliona biashara nyingi sana zikaanza sasa kuwasiliana na wateja wao kwa mtandao, kwa mfano kwa kutumia mbinu ya WhatsApp ama Instagram. Na sasa kutafuta vile yule mteja si lazima akuje kwa duka yake.
Yes.
Anaweza letewa bidhaa zake nyumbani ama kwa ofisi vile inavyostahili. So nafikiri mvumo wa COVID-19 ulikuwa mgumu, lakini kitu moja Ulitufunza, lakini biashara sasa zilianza kufikiria tofauti juu ya biashara yao na vile wanaweza tumia teknolojia ya kidijitali kuimarisha biashara zao.
Ulitufunza. Maana sasa hivi unapata kwamba kuna biashara ambazo sasa hivi unapata si lazima hata kuna ile physical shop ambayo iko mahali.
Naam.
Unapata mtu ameweka website na bidhaa ziko pale.
Kabisa.
Kwa hivyo mtu unaweza enda pale ukatafuta ukaona hii ndio bidhaa nataka, you click, unanunua, unalipiwa ama unalipia na unaletewa pale ambapo upo.
Ndio.
Pengine kwa wale ambao wanaanza biashara, unaweza ukawaambia nini kuhusiana na embracing innovation? Maana kuna wale ambao bado tu hawajafika pale, lakini tunaona dunia inasonga mbio sana.
Ndio. Ya, ningeweza kuambia kwamba uvumbuzi ndio itafanya biashara yako iwe tofauti na ile ingine. Kwa sababu kama wewe unaanza biashara labda hauna zile hela za kufungua duka ama ile physical shop.
Alafu labda hauna zile hela kusema kwamba utaanza kupokea pesa taslimu, yani cash. Lakini sasa ukiangalia uvumbuzi unaweza anza na kuweka bidhaa zako ama huduma yako katika mtandao, labda uweke kwa website ama kama kwa Instagram ama WhatsApp ili watu waweze kupata kwa urahisi. Alafu pia uangalie ni mbinu gani utatumia sasa kupokea pesa kwa njia rahisi, njia ambayo inaaminika na mtandao ambao uko unafanya kazi kila wakati, vile nimesema Jumapili hadi Jumapili, kwa sababu biashara nyingi na tukiangalia wateja wengi na tabia za wateja wengi, wana uzoefu ya kwamba kama wanataka kitu wanataka kuenda kwa mtandao, kama ni bidhaa wanataka wanaweza weka oda yao, ama ni huduma fulani wanataka kuifanya kila wakati.
Yes.
Si lazima waangalie biashara kwamba kuna hii masaa kutoka saa 2 hadi saa 12 kufanya biashara yao. Hapana, wateja wanataka njia rahisi. So kama mtu anaanzisha biashara leo, ningemsihi kuangalia hizi mbinu za kidijitali za kiteknolojia ambazo zinaweza rahisisha jinsi ambazo biashara yake inaweza pata malipo na pia kufanya malipo.
Alright. Asante, dakika zimekatika 40 baada ya saa 5. Utakaporejea tutakuwa tunazungumzia swala nzima la teknoloji, maana hatuwezi tukazungumzia swala la uvumbuzi na tuache nje teknolojia, maana teknolojia pia inakimbia sana. Kuna vitu vipi ambavyo tunaona vikija inapokujia teknolojia.
Ndio.
Kwa hivyo tutakuwa tunazungumzia nafasi ya teknolojia katika uvumbuzi ni gani, muda usio kwa mrefu msikilizaji, na pia kama una swali itakuwa tunakupatia fursa hiyo. Kumbuka hashtag ni Staarabika, @Radio Maisha, @MboniMasi1 kule upande wa X. Lakini ningependa tuweze kumaliza na mgeni wetu studioni George Murage ambaye anatufunza mengi tu kuhusiana na uvumbuzi. Kwa hivyo kama uko pale nje, wewe ni mfanyabiashara bado uko nyuma katika masuala haya ya uvumbuzi, you are indeed lagging behind. Maana muda mambo yanasonga mbio. Na ukichelewa hivi kidogo unapata watu walisonga.
Kweli. Ndio.
Watu walienda. Ukichelewa tu hivi, yani ni kama everyday Kenya, everyday tunakuanga na kitu kipya kimevumbuliwa mahali. So ukichelewa kidogo hivi unapata maybe in that industry ambayo uko ndani, ukizubaa kidogo kuna kitu kimekupita.
Ndio. Ndio.
And catching up ni kazi, si rahisi.
Kweli.
Kwa hivyo lazima tuwe makini sana msikilizaji, when it comes to innovation. Nikasema tuzungumzie swala nzima la teknolojia, the role of technology when it comes to innovation.
Teknolojia ni muhimu sana kwa sababu teknolojia ndio inawezesha watu kuvumbua vitu vipya, vitu ambao zina huduma nyingi, wafanyi biashara na hata watu wa kibinafsi. Kwa mfano sasa teknolojia ambayo imeendelea sana ni teknolojia ya akili bandia ama kwa kimombo artificial intelligence. Na vile tuliona ikitumiwa hasa kwa hizi kampuni changa katika Kenya Innovation Week, kulikuwa na maonyesho ya programu ama app mtu alikuwa ametengeneza kutafsiri kati ya Kiswahili ama Kiingereza, inatafsiri katika lugha ya Kimasai. Na alikuwa akisema hii uvumbuzi itasaidia wale watalii wanaenda sehemu mbalimbali kama Masai Mara, wana maswali lakini ni wageni. Hawafahamu Kiswahili, hawafahamu Kimasai, lakini wako na maswali kwa sababu wameenda hapo kutalii, lakini hawajui watauliza hii watauliza vipi. Sasa hii programu ambao walikuwa wameunda inaweza tumiwa kwa na mgeni, nauliza swali yake kwa Kimombo ama Kiswahili na tafsiri kwa Kimasai.
Naam.
Alafu yule mwongozo wa watalii anafurahi sana kwa sababu yeye anatoka eneo hiyo, si lazima ajifundishe Kimombo, na hata kama anajua Kimombo ni kidogo tu.
Yes.
So hii teknolojia ya akili bandia ama artificial intelligence ndio imeanza kutatua na kutoa uvumbuzi mkubwa sana kushinda zile teknolojia zingine.
Naam.
Ile ingine ambayo tuliona katika hiyo wiki ya innovation ni kutumia hii teknolojia kusaidia wakulima.
Sasa hapo awali kulikuwa na hii teknolojia ambayo mkulima anaweza piga mmea ama mnyama wa kufugwa picha, atumie daktari, alafu daktari atajaribu kutafsiri mnyama ama mimea zinaathiriwa na nini.
Mhm.
Lakini sasa kupitia hii teknolojia ya artificial intelligence, mkulima sasa hata anaweza tuma ujumbe tu kusema naona mahindi yangu iko na hii dalili, ama mmea ng'ombe yangu ama mbuzi yangu naona iko na hizi dalili.
Mhm. Mhm.
Alafu hapo nyuma hiyo teknolojia inaanza kutafsiri ni ugonjwa gani unaathiri mmea ama ng'ombe ama mifugo yoyote.
Ama ng'ombe. Aha.
Alafu itapatia mkulima message kwa ujumbe. Si lazima awe na simu ya ile hali ya juu, yani smartphone ile ambayo inaweza piga na kuchukua picha. Ni tu ile hata ile simu ya bei ya chini, kwa sababu kila simu inaweza tuma ujumbe ama text message. So hizi teknolojia tumeona kwamba zimeanza kusuluhisha matatizo ambazo ni za zinapatikana mashinani.
Naam.
Huwezi chukua tu kitu kutoka mtandao alafu upeleke mashinani. Lazima ufikirie kidogo, kwa sababu mashinani watu hawafahamu lugha ya Kimombo vizuri ama hata Kiswahili.
Naam. Mhm.
Alafu ukiangalia hata kiteknolojia labda hawana uzoefu wa kutumia teknolojia ya juu.
Yes. Mm.
Lakini vile tumeona ni mbinu ambazo zimeundwa kufanya iwe rahisi kabisa, ili mtu anaweza enda kwa simu yake, simu yoyote, atume ujumbe, alafu ile teknolojia anatumia
Mhm. Mm. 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 Mm.
inaweza kutafsiri ni nini unajaribu kuuliza, alafu ikupe jibu na jibu katika lugha ambao unaelewa.
Alright. Naona muda nao umetupa kisogo sana Bwana George Murage, pengine your last word tu tukizungumzia swala hili nzima la innovation na tukimaliza mazungumzo yetu leo hii.
Nafikiri neno langu la mwisho ni kusema kwamba hizi kampuni ambazo zinaleta hizi uvumbuzi tushirikiane nazo na tuzipatie fursa kwa sababu zinaweza kuimarisha maisha yetu kama wananchi wa Kenya.
Naam. Naam.
Zinaweza imarisha biashara zetu na hata maisha yetu kama watu binafsi, kwa sababu wako na uvumbuzi ambao inaweza kuingia katika sekta ambazo hatujafikiria hata leo, lakini ziko na uwezo wa kuimarisha maisha yetu kwa kurahisisha maisha yetu, kurahisisha vile tunafanya vitu za kila siku, kwa mfano malipo, kwa mfano ukulima na sekta mbalimbali.
Very true. Wow, asante sana. Amekuwa ni Bwana George Murage. Thank you so much kwa kuja ndani ya Radio Maisha na kutuelimisha mengi zaidi kuhusiana na uvumbuzi ama innovation.
Asante.
Na natumai kwamba ni kitu ambacho kama kuna pengine mfanyabiashara ama mtu yeyote pale nje hajaweza kuembrace swala nzima la innovation, ataanza kufikiria mara mbili na kusema kwamba it's something I need to embrace, pengine kwa biashara, eneo la kazi na mambo kama yale. Asante sana. Amekuwa ni Bwana George Murage, msikilizaji ndani ya Radio Maisha, radio zaidi ya radio.